Yes, asante sana na uchambuzi wetu. Basi tuanzie pale katika jiji la Kampala, Uganda, ambapo tunaambiwa kwamba wafuasi wa kundi lenye msimamo mkali wameua na kujeruhi watu 16. Watu kadhaa ambao wanashukiwa kuwa ni wafuasi katika madhehebu ya kidini yenye msimamo wa kukufuru ada wameshambulia kijiji kimoja nchini Uganda na kuua watu wasiopungua 8 wakiwemo watoto wenye umri wa miaka 3 na watu wa familia za washambuliaji hao. Vyombo vya usalama vimeripoti habari hiyo siku ya jana na kueleza kuwa shambulio hilo ambalo lilitokea siku ya Jumanne usiku huko Muzizi A katika kijiji kidogo kilichopo katika wilaya ya Kagadi magharibi mwa Uganda, yapata kilomita 250 kutoka katika mji mkuu wa Kampala. Gazeti la Daily Monitor limeandika habari hiyo na kunukuu maafisa wa usalama wakieleza kuwa watu wengine 8 wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Taarifa za awali zimeonyesha kuwa wafuasi wa madhehebu hayo mapya ambayo hayajajulikana waliwashambulia wanakijiji ambao wengi wao ni watu wa familia zao na kuwakatakata. Jeshi la Ulinzi la Wananchi la Uganda UPDF limesema. Maafisa wa usalama kutoka katika jeshi la polisi wameanzisha operesheni ya kuwasaka wahalifu huku uchunguzi ukiendelea ili kupata maelezo zaidi kuhusu tukio hilo. 4 kati ya waliouawa walikuwa na umri chini ya miaka 13, akiwemo mtoto wa miaka 3 tu, polisi walisema. Ripoti zimesema kwamba washukiwa wawili waliotekeleza unyama huo wameuawa na vikosi vya usalama walipokuwa wakijaribu kuzima shambulio hilo. Matukio kama hayo ya uchupaji mipaka yamekuwa yakishuhudiwa katika nchi mbalimbali za Afrika. Ikumbukwe kuwa Paul Mackenzie, kiongozi wa kanisa la Good News International Church katika eneo la Shakahola pwani ya Kenya, akiwa pamoja na wenzake wanatuhumiwa kusababisha vifo vya mamia ya watu kwa kuwaamuru wajizuie kula chakula hadi wafe kwa njaa ili waweze kukutana Yesu Kristo huko mbinguni. Mpenzi mtazamaji, tunaambia zoezi la utoaji chanjo za polio Pakistani limekumbwa na ghasia. Makundi ya wanamgambo yameongeza mashambulizi dhidi ya timu ambazo zinatoa chanjo za polio pamoja na polisi ambao wanawalinda nchini Pakistani licha ya kuzuka kwa kesi mpya ya maambukizi ya ugonjwa huo nchini humo. Maafisa wanasema kwamba kutokana na kudorora na usalama, timu za utoaji wa chanjo zinashindwa kabisa kufikia jamii zilizopo katika hatari zaidi ya janga la polio. Wanasema wanamgambo walishambulia vituo viwili vya afya katika wilaya za kikabila za Orakzai za Pakistani ambazo zinatumika katika kampeni ya utoaji polio nchini. Maafisa wawili wa polisi waliuawa katika shambulizo hilo katika eneo hilo lililopo ndani karibu na mpaka wa Afghanistan, kulingana na maafisa katika wilaya ya Waziristani. Wanamgambo walipokonya bunduki kutoka kwa maafisa wa polisi ambao walikuwa wakilinda timu za utoaji wa chanjo na kisha kuonya wafanyakazi wa afya dhidi ya kushiriki zoezi hilo. Waziri wa mambo ya ndani wa Pakistani amezungumzia kupitia taarifa ya matukio hayo akisema kwamba mashambulizi dhidi ya timu za polio pia ni mashambulizi katika usalama wa Pakistani. Hali ya taharuki imetanda kote nchini humo miongoni mwa wafanyakazi wa afya wanaotoa chanjo za polio. Hayo ni ya Pakistani. Turudi katika upande wa Afrika, tunakwenda paka pale Kigali ambapo tunaambia kwamba hukumu kutolewa dhidi ya daktari wa zamani wa Rwanda. Mahakama katika mji wa Paris nchini Ufaransa inatarajiwa hivi leo hii kutangaza hukumu yake katika kesi dhidi ya daktari wa zamani wa Rwanda ambaye anatuhumiwa kwa kushiriki katika mauaji ya kimbali ya Rwanda mnamo mwaka 1994. Mahakama mjini Paris nchini Ufaransa inatarajia hii leo kutangaza hukumu yake katika kesi dhidi ya daktari wa zamani wa Rwanda ambaye anatuhumiwa kwa kushiriki katika mauaji ya kimbali ya Rwanda ya mwaka 94. Wakili mkuu ambaye anasimamia kesi hiyo aliomba kifungo cha miaka takriban 30 jela kwa daktari wa zamani mwenye umri wa miaka 65 ambaye anashtakiwa kwa mauaji ya kiholela, Kushiriki uhalifu dhidi ya binadamu na kupanga kufanya uhalifu. Amekanusha kufanya makosa yoyote. Wanasema miongo mitatu tangu mauaji hayo, mashahidi walisafiri kwenda mpaka Paris kutoa ushahidi katika kesi iliyodumu wiki 4 na kutoa maelezo ya kusitisha mauaji katika eneo la Butare ambako dokta huyo alikuwa wakati huo. Wanasema hii ni kesi ya 7 ambayo inahusiana na mauaji halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994 kuwahi kusikilizwa katika mahakama katika mji wa Paris katika mwongo mmoja uliopita. Hayo ni ya Kigali. Tukaangalia ripoti hii kutoka katika kanisa Katoliki ambapo tunaambiwa kwamba kanisa Katoliki liwaondoe mapadi wa kashfa za unyanyasaji. Ripoti ya tume ambayo iliundwa na Papa Francis kwa ajili ya ulinzi wa watoto imesema kuwa kanisa Katoliki linapaswa kurahisisha kabisa mchakato wa kuondoa mapadi ambao wanawanyanyasa kingono watoto. Ripoti hiyo ya kina kutoka katika tume ya kipapa ya ulinzi wa watoto ni ya kwanza tangu ilipoundwa na Papa Francis mnamo mwaka 2014 kujaribu kushughulikia unyanyasaji ambao umeenea ndani ya kanisa Katoliki. Ripoti hiyo yenye kurasa 50 ililenga kubainisha mapungufu ya kukuza sera madhubuti katika kanisa hilo ili kulinda watoto pamoja na watu wazima walio hatarini. Mkuu wa tume hiyo Kardinali Sean O'Malley ameelezea waandishi wa habari kwamba kanisa linanyanyuka kutoka katika kipindi cha giza ambapo viongozi walishindwa kabisa kwa huzuni kuwalinda kondoo wake. Kwa wahanga pamoja na manusura wote, nataka niwahakikishie kuwa nia yetu ni kufanya kila tuwezalo ili kuendelea kuwakaribisha na kuwashughulikia dhidi ya mateso yote ambayo yamewastahimili, maumivu pamoja na majeraha yenu. Kwa wahanga pamoja na manusura wote, nataka niwahakikishie kuwa nia yetu ni kufanya kila tuwezalo ili kuendelea kuwakaribisha na kuwashughulikia dhidi ya mateso yote ambayo mmeyastahimili. Maumivu pamoja na majeraha yenu yametufungua macho na kuona kwamba kama kanisa tumeshindwa kuwalinda waathirika na tutawatetea. Tulishindwa kuwaelewa pale mlipohitaji zaidi. Hakuna tutakachokifanya na kitakachotosha kabisa kurekebisha kikamilifu kile ambacho kimetokea. Amekiri wazi kwamba kuleta mabadiliko ndani ya taasisi hiyo ni kama kupanda mlima. Kardinali Sin amesema hata hivyo tayari kanisa Katoliki limo katika kipindi cha mpito ambapo uwajibikaji wa kujali waathirika umeanza kutoa mwangaza. Kashfa za unyanyasaji kingono zimelitikisa kanisa Katoliki kote ulimwenguni na tume hiyo ambayo imedumu kwa mwongo mmoja pia nayo imekosolewa juu ya ukosoaji juu ya jukumu lake la uongozi, huku wanachama wake kadhaa wa ngazi ya juu wakijiondoa na kutaja changamoto.